Sorry for yourself.
Je, ni nani atakayeamka na kusema tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa? Batuli ni somo letu, vijana tusijikwae. Maisha ni safari, hatumu. Batuli akaacha vitabu, akaacha ndoto, akaingia gizani, mwanga ukazimika. Batuli, dada yetu, ulipotoka njia, shule ikawa ndoto.
Janet, hivi huyu kaka tulipishana naye mlangoni ni mkufunzi au mwanafunzi kama sisi?
Ni mwanafunzi kama sisi.
Anaonekana amekaza kwenye vitu vya serious.
Karibu kwenye ulimwengu wa elimu ya chuo.
Anatisha sana kwa kweli, nimeogopa.
Ndio hivyo. Sasa tulisoma juzi. Kuna vitu vitu hapa tulipitia. So
Nielekeze basi hata kidogo sasa. Si unaelewa?
usiwaze, nitakuelekeza hiyo sasa hapa.
Vipi? Yule manzi ushatoboa? Au ndo bado na yumba yumba? Tuseme wana tupo hapo mwanangu.
Ah, nani Asha?
Asha yule.
Sasa pale sina nilichopakiza sikumaliza tu mipango mwanangu pale. Yaani namba kanipatia mpaka sasa hivi. Mambo atakaa tu fresh.
Sikia. Yaani siku zote ngoja ngoja hilo tumbo itapasuka mzee. Mwisho wa siku utakuta sio kwako.
Kwa makini janja.
Sasa ndio hivyo. Mwenyewe si ndio yule pale sasa mwanangu.
Wewe nikuonyeshe sasa, wewe unalingalinga hivi. Subiri.
Au sio? Amalize kazi.
Atu.
Banda. Mambo.
Poa, vipi?
Unaonekana uko sawa. Shida nini?
Mimi ndo najifahamu niko sawa.
Mimi sijakuzoea hivyo. Nimekuja, nimetoka huko kote, nimekutafuta, nimekuja hapa, unaonekana kabisa una stress. Shida nini?
Anyway, kwa sababu yako. Unaelewa kwamba usajili umefungwa jana. Na mimi ni mwanafunzi ambaye bado sijafanya usajili, yani sijajisajili. Na hii yote kulingana na changamoto za nyumbani. Kwa sababu nilipokuja wazazi wangu wakaniambia nenda tutakutumia hela ukiwa uko shule. Kitangia nimefika hapa, tujaribu kuwasiliana nao na bado hali zao ni tete.
Habari yako? Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Na naamini kuitikia wito wangu ni moja kati ya hatua ya kutimiza lengo langu kwako. Nilikuwa na shida moja tu kwako. Nilikuwa naomba namba yako.
Namba yangu ni?
Nataka tu tunawasiliana katika hili na lile.
Nakupa namba yangu, sitaki usumbufu.
Na kuahidi sitakuwa msumbufu kwako. Niamini.
Je, ni nani atakayeamka na kusema tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa? Batuli ni somo letu, vijana tusijikwae.
Hakuna moja kwenye mbili mzee. Namba hii hapa.
Mbona chapu hivyo?
Na ukizingatia kwamba usajili umefungwa jana. Kwa hiyo nimetulia hapa nawaza namna gani nitaweza kujipambanua ili niweze na mimi kuwa miongoni mwa wanafunzi ambao wameshafanya usajili.
Pole. Lakini si ungeenda kujaribu kuongea na Dini?
Unafikiri Dini anaweza akawa ni msaada au akakubali?
Kuna watu nilisikia wana changamoto kama hiyo, lakini wakasema, wakazungumzia kuhusu kwenda kwa dini. So mimi naona ungeenda kwanza kwa dini ukamuelezee, alafu pengine ukasolve yani kwa kiasi fulani. So kukaa hivyo na stress utashindwa hata kusoma.
Hapo umenipa kama wazo au kama umenifungua. Nitajaribu hata nikazungumza naye ili nione kama wataweza kunisaidia au kama wataniruhusu niweze kuendelea na chuo.
Ya uende. Sasa tukiacha na hayo, tunasoma saa ngapi?
Nafikiri tufanye saa 10 ili mimi nipate muda wa kwenda kwa dini na kueleza hii situation. Baada ya hapo nitakupigia simu.
Basi sawa, tutawasiliana baadaye. Sasa mi naenda. Au si tungeenda wote, kwani wewe unasoma hapo? Si umekaa tu.
Acha kwa nitulie. Wewe nenda, mimi nitakupigia simu uje.
Sawa, ila usikae na stress.
Usijali.
Haya, poa, baadaye.
Janeti,
Abe,
ni sawa unachokizungumza, lakini kwa nini unanifanya kuwa mngojezi wa shamba ambalo nimeliandaa mimi mwenyewe?
unavyosema hivyo unakuwa unakosea mpenzi wangu.
Janeti, sikosei. Yaani masaa yote uko na banda, mimi natamani muda wote niwe na wewe, lakini sasa masaa yote uko na banda. Sasa mimi nifanyeje sasa? Au nataka kwa kitendo hicho mimi nifurahie tu?
Hapana, Banda mimi ni mwenzangu tu, ninasoma naye na hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yangu mimi na yeye.
Ndio masaa yote sasa mko wote, yani kila muda mnasoma tu yani.
Amna, usiwe na wasiwasi. Unajua wewe ndio future husband wangu, uko peke yako, kwani unakuwa na stress?
Unajua nina wasiwasi na vijana 2000 kunisaidia kulima shamba langu, hali ya kuwa mimi bado nina nguvu.
Amna bana, mimi nakupenda wewe peke yako.
Kweli eh?
Usiwe na wivu hivyo.
Sasa mimi na wivu kwa sababu nakupenda.
Najua
Kwa hiyo unaniahidije sasa?
mimi nakupenda wewe.
Nihakikisha kwamba niko peke yangu?
Eh,
Wow. Nakupenda pia Janet.
haya, baadaye basi.
Lakini ukaribu na banda mimi sitaki sasa.
Sawa, usijali.
Haya.
Mama, leo viwanja wapi? Manake
Shoga yangu leo sidhani kama nitaenda. Mimi mwenyewe nimechoka, jana nimekunywa mpaka nikachoka.
Wewe naye ushaanza. Sasa mimi nitaenda na nani leo?
Mambo zenu mabesti.
Makubwa, cha kuleta hapa nini?
Mimi ninaomba urafiki na nyinyi, nimependa kampani yenu.
Kampani yetu? Kwa hiyo umetoka wapi?
Kwani wewe dada hujaona marafiki yani ambao unaweza ukaendana nao, yani wale mnaendana nao nayo magauni yako sio umetoka kwenye kwaya?
Kwanza ile group utaliweza? Una hela? Kwanza hela ipo.
Sawa tu, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Dada, kama unataka kuwa na sisi, kama utaweza tunulie lunch ya mchana, sisi wote sisi. Utunulie lunch ya mchana kama utaweza. Ukinunua karibu.
Sawa tu, nimekubali.
Wow. Basi karibu. Jioni tunatoka, tuna mtoko, sawa?
Hapo sijui umevaa kishamba shamba kama hiyo.
Ila haya magauni yako haya uyatoe.
Basi hamna shida, nimewaelewa.
Haya, poa.
Baadaye.
Wewe msubiri kwanza. Ulikuwa unafanya nini pale?
Mi wale nimewafuata, kuna kitu nilikuwa nawaulizia.
Sawa, lakini wale sio watu wazuri. Sio watu wa kuwa nao karibu.
Kwa nini umesema hivyo?
Yaani tabia zao tu na maisha yao ambao wanaishi hapa chuoni, yaani sio watu tu wa kuwa na urafiki nao.
Basi haina shida Janeti, mimi nimekuelewa.
Unatakiwa uangalie, sio kila mtu wa kuwa
Je, ni nani atakayeamka na kusema tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa? Batuli ni somo letu, vijana tusijikwae, maisha ni safari.
Dada, shikamoo. Mimi si jambo. Namshukuru Mungu, hata yeye jambo pia. Dada, yaani mimi mdogo wako huku nina shida. Yaani michango imekuwa mingi, ile hela ambayo uliniwekea yaani haitoshi kabisa. Na hapa bado tunadaiwa sijui hela, sijui wanasema sijui ni bima. Bima yenyewe sijui 140,000. Yaani hela bado haijatosha dada. Mimi nilikuwa na shida, kama utaweza naomba unitumie 200,000. Ndio hivyo, yaani maisha magumu, michango ni mingi. Fanya tu hivyo, pambane pambane, ikifika kesho jitahidi unitumie. Nina shida mno. Haya, baadaye. Baadaye dada.
Batuli binti wa nyota, kipenzi cha shule, alikuwa mfano wa bidii, kila mtu alijua. Lakini moyo wake mdogo ulijazwa tamaa, mapenzi yakamvuta, akapoteza njia. Kijana alimwambia, nitakupa dunia. Maneno matamu, lakini yalificha sumu. Batuli akaacha vitabu, akaacha ndoto, akaingia gizani, mwanga ukazimika. Batuli, dada yetu, ulipotoka njia, shule ikawa ndoto, maisha yakawa maumivu, vijana nao wakapotea, ulevi ukawateka, wakasahau masomo, wakaharibu maisha. Darasani viti vilianza kuwa tupu, kalamu zikanyamaza.